Welcome to my YouTube channel. Well, something interesting is happening in Kenyan politics. Just days after President William Ruto announced a cash 3,000 monthly allowance, smartphone, and SHA cover for the 100,000 village elders, most Kenyans are asking the same question: why now? At the same time, the president is back in churches, quoting the Bible, defending affordable housing with scripture, and meeting religious leaders frequently. Coincidence? Or is there something bigger unfolding? It all started here. President William Ruto revealed that village elders across Kenya will begin receiving a monthly allowance of cash 3,000. In addition, they are set to receive smartphones, SHA health cover, and training. According to the government, the goal is to recognize the important role village elders play in solving dispute, identifying vulnerable families, and helping deliver government services at the grassroots.
Januari hawa wote wawe ndani ya SHA na waendelee na maisha yao. Jambo la pili, wameniuliza ya kwamba hawa wazee hata ingawaje umri ni huo, lakini dijitali pia wanaelewa. Sasa pia muwaongezee pesa kidogo kwa budget, kila mmoja wao tumnunulie simu ile ya sawasawa. Si ndio? Mumesema yani nasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mumeniambia ya kwamba mnataka simu ambayo mnaweza kupiga picha, mambo ikiendelea vizuri, mnatuma mpaka na picha. Kama kuna watu wanasumbua wengine na disco matanga, mnapiga picha vile Mama Kazo amesema.
Let's take a look at the Kenyan online reaction to this.
Singapore tumeondoka. Tuko 2060 sasa. Oh my my.
Huyu naye hataogopi laana, unadanganya mpaka wazee. Hey. Hey. Wapi diapers? Wapi lapi za machiefs? Wapi wifi ya mama boga? Hebu maliza uende, Mr. Lies.
Hey, y'all, come look at this.
Nimeona kule State House, village elders, chiefs na sub chiefs. Village elders wameambiwa one watapewa simu ya smartphone. Na wakaambiwa wataekewa SHA cover yenye watakuwa nalipa. Hey, another pipe dream. Again, ameambia sub chiefs wataongezwa mshahara from 15,000 to 30,000. That is double increment. Akaambia chiefs wataongezwa mshahara yao from 30,000 to 50,000. Another double increment. Tunauliza Ruto, kama unaweza fanya hivyo, mbona usiongeze wafanyikazi wa serikali wote? So machiefs, msione ati hiyo ni pesa mutapewa. Hiyo ni uongo. Huyu msee wetu tunamjua. Very sweet mouth. A good liar. Oe. Na mkizipata mtuite umbwa.
Many questioned where the money would come from, at a time when the government has repeatedly spoken about budget constraint, while others asked whether this was the beginning of a new push to win support at the grassroots level. Well, I don't know if you've noticed that over the week, President William Ruto made an appearance in church. He even went ahead and quoted the Bible while defending the affordable housing program. And he has continued meeting religious leaders at the State House. So is this leadership in action, or is it a return to the style that first helped him build support across the country? Well, what are your thoughts? Share them in the comment section. If you have enjoyed the discussion of Kenyan politics, do not forget to subscribe for more.
Mathayo 25 31 hadi 45 inazungumzia pale Biblia inasema nilikuwa na njaa, sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing. Mwende msome. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Biblia na katiba ya Kenya. Mathayo 25 ni sawasawa na katiba sehemu ya 43. Inaambatana. Mathayo 25 inazungumzia affordable housing, inazungumzia affordable health, inazungumzia mambo ya elimu. Sehemu ya 43 ya katiba ya Kenya inazungumzia housing, inazungumzia matibabu, inazungumzia chakula. Tuko hapo pamoja. So tutimize katiba na tutimize neno la Mungu, iende pamoja. Mnasema tuendelee? Eh?
Jana ameita wazee ati hao elders, kila mtu amepatiwa 3,000 jana. Wamedanganywa, mtapata smartphone na nini na nini. Vile alidanganya machifu watapewa tablet. Machifu wa gari wanangoja. Sasa ameita wazee, sema kila mzee atapata smartphone. Sasa kila mzee amepewa 3000. So asubuhi wazee wamenitafuta, wakaniuliza, hata tukipewa 3,000 tutaenda kupindua nani? Na sisi wenyewe hatutaki yeye. Ile wazee waliitwa kule, wanasema SHA haifanyi kazi, masomo imeharibika, mtoto yangu ya university ako nyumbani, mimi ananipatia 3,000 ati nikamtetee, na mimi mwenyewe simuta. Sasa so nikauliza hao, mkiwa huko mlikuwa mnaongea namna gani? Wanasema alikuwa akiwa pale mbele, tunanong'onezana hapa, tutafanya kiorokalao. Ile wazee jana huko chini wanasema tutafanya kill. Na hii mambo ya Ol Kalou ni mzuri because imeenda mpaka magharibi, mpaka Nyanza, kila mtu anasema kwetu ni Ol Kalou. So hiyo wazee wote umeona jana Ruto, hiyo pesa umepoteza kama vile ulipoteza Ol Kalou. Maneno imeamrika, imekwisha. Na once Kenyans have decided, hakuna kitu naweza fanya. So hiyo wazee wamerudi hapa wanacheka, anasema sasa hii mtu mpaka Nairobi all the way 3,000 peke yake, 3000, na tulikuwa tumeambiwa anapeananga 10. Sasa nikaambia hii mtu ameishiwa. Unajua sasa kila mtu nakula yeye, kila mtu amejua hataki ng'ombe ikufe na mazi. Hata watu walikuwa wamuitishi pesa wanamuitisha. Wale watu Western Kenya wanasema vile ulitoa pesa kalau hata sisi tupatie. Hao Wajaluo wamerefuka, wanasema hata sisi utufanyie kama Ol Kalou. Sasa Kenya nzima, Kenya yote inakula hii mtu. Sasa ndio amepunguza from 10,000, alikuwa anapea walimu, alipea Wakorino 10,000, akakuja 8, ako 5, sasa amefika 3. Na mimi hii Kasongo vile mimi namuona, tukifika kumfukuza hata kuwa na kitu. Afilisike asifilisike, anyolewe asinyolewe, aangaishwe asihangaishwe, sababu si mtu mzuri. Sasa watu wote wanakula yeye na anaendelea kukwama, anaendelea kukwama. Sasa anadanganya hiyo wazee, wameongelesha huko wazee, wazee niliuliza na watu kutoka other areas isipokuwa hapa kwetu, kwa sababu hapa mlima najua imekwenda. Wakaniambia watu ya magharibi wazee waliwaambia huko hatakikani.
Watu ya Nyanza wanamwambia hatakikani. Mpaka Rift Valley wale ya Kipsigis wanasema hii mtu ni bure, hakuna kazi amefanya. Wale ya North Eastern wanampiga. Mambo ya hii mtu imefika mwisho. Sasa ni ile teke za mwisho, ile the last kicks of a